Yo, katika kitu ambacho sikukifanyia of course review kidogo ni kuhusiana na tuzo za TMA. Hizi ni tuzo kubwa kabisa za muziki Tanzania ambazo ndio tunazo sasa hivi na tayari zimeshatoa vipengele 36 vya wasanii kushindania tuzo, na hapa ndio tunapojua msanii gani alifanya vizuri, kwa sababu pia nafasi ya kupiga kura ni ya mashabiki. Shabiki unachagua msanii yupi ambao unahisi wewe ni bora, lakini msanii anapewa access ya yeye kujisajili na kutuma nyimbo zake, then anachagua kipengele yeye anavyoona aina yake ya muziki anaoufanya.
Vipengele ambavyo tutashindania kwa mwaka huu sio tofauti na vile vya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na vipengele 36 na bado tutaendelea kuwa na vipengele vile kama ambavyo tumefanya mwaka jana.
Kwa aina yako ya muziki unaofanya wewe unaenda kuchagua, mimi nafanya muziki labda wa hip hop, natakiwa kuchagua kipengele cha hip hop, wimbo wangu labda ni bora, au video yangu ni bora, au mwandishi bora, au si kitu gani bora unahisi wewe una deserve kupata recognition, kupata heshima. Unajichagulia pale kwamba naweka wapi, na hiyo access ipo kwenye website ya BASATA. Sasa tuzo zitafanyika Disemba 13 mwaka 2025 hapa hapa Dar es Salaam, na watu tunajua zinafanyika the Superdome. 4 sijui akachanganya madesa. 2024 tuzo zitafanyika 2025. Then hawa wanaofanya vizuri 2025 tuzo zitafanyika 2026. So msanii akitajwa, usimtaje mtu ambaye kafanya vizuri mwaka huu, unatakiwa utaje mtu ambaye kafanya vizuri 2024. Hawa ambao wanafanya vizuri sasa hivi tuzo zao zitakuwa 2026. Na kutajia hapa kila kipengele, then wewe kwenye akili yako unajua kabisa nani ana deserve. Angalizo, kila msanii anatakiwa kusubmit au kutuma nyimbo zake. So utakapoona msanii fulani hayupo, usiwalaumu BASATA au TMA. Msanii ulituma nyimbo yako, na je, ulituma wimbo kwenye kipengele sahihi? Kwa hiyo hapo vitu vingine huwa vinachanganya. Mziki, wimbo wako haupo kwenye hip hop, labda ni singeli, wewe unasajili kwenye upande wa hip hop. Usipotajwa watu watalalamika fulani kaachwa. Nataka nikutajie hivi vipengele, then wewe utakuwa unaniambia nani ana deserve. Kwa mfano, kipengele cha kwanza kabisa, wimbo bora wa mwaka, wimbo ambao ulifanya vizuri mwaka 2024, unahisi ni wimbo gani? Wimbo bora wa Bongo Flava. Hapo wimbo bora wa mwaka ni overall, nyimbo zote, iwe Bongo Flava, iwe singeli, iwe hip hop, lakini ni wimbo ambao ulifika level kubwa sana overall, kwa ujumla ulitrend zaidi. Then kuna wimbo bora wa Bongo Flava. Huu ni wa Bongo Flava tu, sio hip hop. Then au sio singeli, ni just Bongo Flava. Kipengele cha tatu, msanii bora wa kike wa Bongo Flava 2024. Unahisi msanii gani wa kike alifanya vizuri 2024? Msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, wewe unahisi ni yupi? Je, 2024 mtayarishaji bora wa muziki wa Bongo Flava ni yupi? Msanii bora wa singeli alikuwa yupi 2024? Wimbo bora wa singeli ulikuwa ni upi 2024? DJ bora wa singeli alikuwa ni yupi? Mtayarishaji bora wa hip hop alikuwa ni nani? Maana yake ni producer wa hip hop. Unahisi yupi alifaa kuwa producer bora 2024? Wimbo bora wa hip hop ni upi? Msanii bora wa hip hop ni yupi? Tunazungumzia 2024. Mtunzi bora wa taarab ni nani? Mwimbaji bora wa taarab ni yupi? Hapa katika mtunzi na mwimbaji ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anatunga, mwandishi, then kuna mtu anapewa akaimbe. Ndio maana wakaandika mtunzi bora wa hip hop, then msanii bora wa hip hop. Ni vitu viwili tofauti. Mwimbaji bora wa hip hop ni yule ambaye yeye anaimba tu, msanii bora. Alafu mtunzi bora ni yule ambaye anatunga wimbo. Haya, huo ndio wimbo bora wa hip hop ni upi? Msanii bora wa hip hop ni upi? Mtunzi bora wa taarab, mwimbaji bora wa taarab, wimbo bora wa taarab, msanii bora wa dancehall, wimbo bora wa dancehall, mwimbaji bora wa muziki wa dance, mwimbaji bora wa muziki wa dance tena. Kuna mwimbaji bora na wimbo bora, msanii bora wa reggae, wimbo bora wa reggae, msanii bora wa muziki wa asili, wimbo bora wa muziki wa asili, msanii bora wa kike wa mwaka, msanii bora wa kiume wa mwaka overall, iwe singeli, iwe hip hop, iwe bongo flava, tunaangalia msanii bora ni yupi wa mwaka. Then msanii bora wa muziki wa mwaka, album bora ya mwaka, video bora Ya muziki ya mwaka, mkurugenzi bora wa video wa mwaka, mkurugenzi bora wa video. Hapa nahisi itawachanganya watu hapa. Mtayarishaji bora wa muziki wa mwaka, wimbo bora wa mwaka, DJ bora wa kiume wa mwaka, wimbo bora wa Afrika Mashariki, Magharibi na Kusini ulikuwa wimbo gani mwaka 2024? Msanii bora wa kiume wa ufanisi wa jukwaani, I think ni best performer. Msanii bora wa kike wa ufanisi jukwaani, best performer kwa msanii wa kike na best performer kwa msanii wa kiume. Mwandishi bora wa nyimbo wa mwaka, wimbo bora wa ushirikiano nje ya Tanzania, msanii chipukizi bora wa mwaka. Hizo ndo vipengele 26. Though mimi nikiangalia hapa nahisi kama kuna vipengele kama havipo. Kwa mfano kolabo bora ya mwaka sijaiona. Kolabo bora ya mwaka. Hapa wameandika tu wimbo bora wa ushirikiano nje ya Tanzania. Je, sisi hapa Tanzania hatuna kolabo bora? I don't know. Wao ndo wameweka hivyo vipengele 36. Sasa kupitia hivi vipengele, niambie katika kila kipengele nani ana deserve kushinda, then nani ambaye ataondoka na tuzo nyingi kwa mwaka ambaye alifanya vizuri sana 2024. Usichanganye 2024 na 2025. Wanaofanya vizuri sasa hivi 2025 tuzo zao ni za mwakani. Tunazungumzia wasanii waliofanya vizuri 2024 ndio wanapewa tuzo Disemba 13, 2025. Then wanaofanya vizuri sasa hivi tuzo zao zitakuwa mwakani. Inawezekana ikawa Disemba au tarehe itakayopangwa na wao TMA. Kwa kukumbusha tu,